Hello guys, welcome and welcome back to my YouTube channel. It's your girl again, Rukia Laltia. In case you're new here, please, please kindly don't forget to subscribe down below so you don't get to miss any of my videos each and every week. So on today's video, it's a simple vlog whereby I will take you to Mombasa street foods, whereby they usually sell all kind of Swahili foods. So without further ado, let's get into today's video. Katika vlog ya leo ni vlog simple kabisa ambao nitawapeleka Mombasa street foods, kunauzwa vyakula vya Kiswahili vya kila aina ambako kunaitwa Kibokoni. Sasa tuanze na video ya leo ya vyakula vya Kiswahili. So the first thing, we're going to take a transport, which is tuk-tuk, which are common in Mombasa. You can also take a matatu, or you can also rent Uber or Bolt, or if you have your own car, it's way more better. And the tuk-tuk only costs $1. So at this food tour, I'm going to take along my cousin Jamila and my sister Husna Laltia. I think most of you know her, but if you don't know her, I'll put her link in the description box so you can able to follow or subscribe to her YouTube channel.
Nakwambia ndio yeye.
Eh, ndio mimi, karibuni hapa.
Bana shawarma ngapi?
Karibuni, karibuni.
Ha? Tuanza kidogo kidogo, tuko watatu, kidogo kidogo.
Afunga shawarma moja, chips moja, nyama tatu.
Tuanze na wapi?
Anza na hapa.
Mshakiki ngapi?
Pole pole.
Dakika 20.
Mshakiki 20. Mmoja hii stick moja.
Moja moja, stick moja 20.
Alafu na hii kukutika nga?
Hii 300.
Kukutika 300. Ikiwa mchukua mguu, ikiwa mchukua kifua ni bei sawa, si ndio?
Tofauti hii mguu mmoja 130.
130.
Hii mbavu 200.
Mbavu 200. Na mkate wa nyama nga?
100.
Mkate wa nyama 100, sawa sawa. Na hizi chips na hapa shawarma.
Shawarma 200, chips 100.
Chips 100, sawa sawa.
Moja, kuku moja, mkate moja, chips masala moja.
Na mkate wa nyama, na mkate wa nyama pia mmoja. Na nyama choma pia kama tatu.
Sorry.
Ndio
Sorry, iko hapana ni 100. Chips moja tika na nyama tatu.
Eh.
Mpaka sura yako bora baba.
Mpaka sura yako bana.
Baba kwa mtukue mtukue.
Ngoja nimchukue.
Mtukue. Angalia basi. Peleka wapi kwani wanakuuzwa bwana?
Sala baba.
Huyu ndo mtoto wa bucha anatuletea kuku, shawarma, nyama.
Huyu aleta kuku.
Huyu ndo aitwa Mr. Ibra.
So as you can able to see in the video, we took a bit of everything, not much. We only took 2 pieces of kukutika, 3 pieces of skewers which are known as mishakiki, 1 plate of rice which is known as chipsi, mkate wa nyama which is known as Swahili pizza, and 1 piece of shawarma.
Sababu wachukua hii nyama kukutika hivi. Wachocha hivi. Alafu wa mix na chips. Waona? Alafu atia mdomoni.
So I'm finishing by taking the fries mixed with some ketchup, tamarind sauce, some salad, and with the chicken tikka. Like, it's super, super tasty. And there you go with some black currant, very, very cold. It's super tasty. So we decided to go to multiple Swahili street foods. Here is Mama Ngina, known as Slate House. When you get to Mama Ngina, you can able to get the madafu, known as coconut, the kachri, the cassava ones, and the potato crisps. But typically, I love the cassava ones because I barely get them. You always drizzle some chili powder and some lemon to add an extra amazing taste to these crisps.
Wewe mabuyu, hapa kuna achari za rojo, kuna kashata, sunflower.
And we ended our day by going to Bibla Fruit Parlor in Majengo, close to Majengo Khoja Flat. Like, this place, it's a must. If you visit to Mombasa, you have to go to this place. Like, they sell different types of shakes, like fruit mixture, skadi. Like, it's super, super tasty. I'll put the name and the location so that you can able to visit this place known as Bibla Fruit Parlor. Thank you for watching my video and hope you enjoy this vlog of Swahili street food in Mombasa. If you have enjoyed this vlog, please kindly don't forget to give this video a big thumbs up and share with others. And see you next time. Bye bye.